Katika jitihada za kukabili ulaghai kwa kutumia pesa bandia, polisi katika eneo la Githurai wamewakamata wanawake watatu waliopatikana na kima cha euro milioni 102,235 zilizokuwa ghushi. Tatu hao, Rose Waboi, Tabitha Kahuha, Mary Muthoni, pia walipatikana na mashine na kemikali za kutengeneza pesa ghushi.
So I want to inform the general public, to alert the general public to be very careful of this fake money which is in circulation. We may have recovered only one suitcase, and we do not know how many are there in the market currently.
Watatu hao waliofikishwa mahakamani aidha wameshindwa kulipa dhamana ya shilingi nusu milioni pesa taslimu na kuishia kulala korokoroni hadi Novemba 7 watakapofikishwa mahakamani tena.
Some of these suspects are as far as from Nyeri. One of the suspects is Nyeri, from Nyeri. The other two are local residents within Kiambu, and they come from Githurai.
Vilevile polisi wamefanikiwa kutibua kisa cha wizi katika mtambo wa ATM ya benki ya Barclays mtaani Ruiru. Aidha, polisi wamewakamata walinzi kutoka kampuni ya G4S na KK pamoja na dereva aliyeambatana nao.
Normally what happens is that they are given a code, and using the code, they are able to open the ATM and withdraw all the money that is there.
Maafisa wa polisi wameahidi kuwa wataendelea na uchunguzi na kuwakamata washukiwa waliotoroka. Kimani Githuku, K24, saa 1.